Na kwa taarifa yako, sadaka yako utakapoitoa kabla ya maskini kupokea, fukara kupokea, mjane kupokea, yatima kupokea, shekhe kupokea, imamu wa msikiti akapokea kwa niaba ya Allah, Allah mwenyewe anaipokea. Bibi Aisha anasema aliposikia hadithi hii, hatoi sadaka isipokuwa lazima izungushie zile pepa za zawadi, vitambaa vizuri, anaipuliza mafuta ya miski, alafu ndo anampa muhusika. Aisha mke wa Mtume, mama wa waumini, kwa nini sadaka ndogo kama hii unahangaika, kitambaa kizuri unakizungushia, unapuliza? Anasema hamjasikia Bwana Mtume akisema sadaka hii kabla ya kupokelewa na muhusika anaipokea Allah. Sitaki Allah aipokee isipokuwa hali ya kuwa inanukia. Waislamu, kama hili bado halikutoshi, hebu njoo usikilize hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyotuelezea ya kuwa akhera jua litasogezwa karibia na vichwa vyetu. Umbali baina ya vichwa vyetu na jua ya Allah ni maili moja tu. Sasa hivi jua liko mbali na sisi takriban maili milioni 92 na nukta kadhaa, maili milioni 92 na nukta kadhaa. Na angalieni joto la Dar es Salaam sasa hivi, tazameni, kila wakati najifuta na tishu uso wangu na mwili wangu unavuja majasho. Jua liko mbali nasi maili milioni 92 na nukta kadhaa. Akhera ukifanya mkono jua unaligusa. Na ndio maana Bwana Mtume kasema siku hiyo majasho yatawatoka watu kadri ya matendo yao. Kuna ambao majasho yao yatakuwa kama bwawa, mtu amekanyaga jasho lake kama bwawa, majasho yatakufikia katika magoti yako. Yani manake wewe kidogo afadhali majasho yako yameishia kwenye magoti, madhambi yako kidogo afadhali. Kuna ambao yatafika mpaka kwenye kiuno, kuna ambao mpaka kwenye shingo, koromeo. Akifanya hivi kidogo anameza jasho lake hivi, anameza jasho lake. Kuna ambao watamezwa kabisa na majasho yao. Hao ndio wenye uvundo mkubwa wa madhambi mengi sana. Sasa akhera, Allah ameahidi kuna watu maalum atawaepusha na msukosuko wa jua kali, atawapa vivuli. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo sahihi amesema watu wa aina saba Allah atawapa kivuli siku ya Kiyama. Mimi sipo katika hadithi hiyo. Hadithi yangu ambayo leo nataka niwasomee kuonyesha kuwa sadaka yako unayoitoa itakuwa ndo kivuli chako siku ya Kiyama. Kama ulikuwa unatoa sana, shekhe, una bonge la kivuli. Kama mzee wa kiduchu, basi sadaka ni ndogo tu, sawa na mkono wako huu ndo kivuli chako. Sijui itakusaidia nini kivuli kama hichi. Katika Musnad ya Imamu Ahmad kwa nambari 568, Bwana Mtume anasema kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi hatta yuqda baina nnas, kila mtu siku ya Kiyama tukiwa tumefufuliwa uchi wa nyama peku kabisa, hatuna viatu, kule chini sote mkono wa sweta hatujatairiwa. Naam, tutarudi kwenye hali hiyo Kiyama. Jua ni kali kupita kiasi, kila mtu ya Rabbi nafsi. Mtume Muhammad anasema kila mtu sadaka yake ndio itakuwa kivuli chake kutokana na msukosuko wa jua. Toa sana sadaka upate kivuli kikubwa sana kitakacho kuepusha na kukuokoa na msukosuko wa jua la Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, nimalizie khutba yangu niseme ya kuwa Qur'ani tukufu na Uislamu kwa ujumla unatuambia ya kuwa kuna utoaji wa aina mbili sadaka mbele ya Allah. Kuna utoaji wa sadaka kwa siri, na tumeona hadithi iliyopita sadaka ya siri huzima ghadhabu ya Rahmani. Walidhalika katika Sahihu al-Bukhari Hadithi nambari 1423 Sahihu Muslim, hadithi nambari 1031. Bwana Mtume anasema watu wa aina saba Allah atawapa kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake yeye tu. Miongoni mwa hawa saba, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin, ni mtu ambaye ametoa sadaka, fa akhfaha, kwa siri ya hali ya juu, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mpaka mkono wake wa kushoto haujajua kulia imetoa kiasi gani. Anafanya hivi, mkono haujui. Wangapi leo ukitoa sadaka unaenda kutangaza, "Eh bwana mwanangu, unamwona jamaa yule juzi alikuja dukani akanipiga rungu, nimemsaidia bwana, kazidi kuombaomba." Shekhe, sadaka yako imeishia pale, kwako imekula na kwa Mola wako haikufika. Ukimsaidia mtu fanya siri, Allah atakufichia na wewe siri zako. Kwa hiyo aina ya kwanza ya sadaka, utoe kwa mkono wa kulia kiasi ambacho kushoto usijue kulia imetoa nini. Aina ya pili ya sadaka, yafaa kutoa sadaka wazi. Jamani, tuna harambee ya kujenga msikiti, wenye laki waje, mimi natoa laki, sio ria na wala si makosa. Kwa nini? Lengo lako unataka kuamsha na kuhimiza wale wengine. Nachukua aya ya Qur'ani sura ya pili Al-Baqara aya nambari 271. Allah anasema in tubdu sadaqati fa ni'ma hi, mkitoa sadaka wazi wazi ili kuhimiza na wengine, hiyo ni neema kubwa mbele ya Allah. Wa in tukhfuha, na mkiificha, watutuha alfuqaraa, na mkawapa mafukara kwa siri, fahuwa khairun lakum, kufanya hivyo ni kheri kwenu. Ukitoa sadaka wazi wazi kwenye harambee kwa lengo la kuhamasisha wengine, maana mwingine akishambiwa mbele ya watu fulani, leo unatoa ngapi, ni chuma hatari, ni bolted nuts, ni nati iliyokosa spana kufungua. Wapo Waislamu kama hawa, mimi nawaita mabolted nuts, lugha yetu ya Temeke. Ni nati ambayo hakuna spana, nenda dunia nzima hakuna spana inaweza kufungua bolted nuts. Lakini akisimamishwa mbele ya watu fulani, unatoa ngapi, ile haya na aibu asije kumbuka, atatoa. Uislamu umefanikiwa, lengo limetimia. Mkitoa sadaka waziwazi, hiyo ni neema kubwa, na mkisema muwape mafukara kwa siri, hiyo ni kheri kwenu. Kwa hiyo ukitoa kwa siri ni kheri, ukitoa dhahiri shahiri kwa nia ya kuhamasisha wengine ni neema kubwa kabisa. Kwa kumalizia Al-Baqara hiyo hiyo 274, Allah anasema alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar, hakika wale wanaotoa mali zao usiku na mchana, usiku na mchana, sirran wa alania, wakatoa kwa siri na kwa dhahiri, falahum ajruhum inda rabbihim, hao wana malipo yao mbele ya Mola wao mlezi, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu siku ya Kiyama na wala hawatahuzunika. Watakaotoa mali zao usiku na mchana, muda wote, kwa siri na kwa dhahiri, malipo yao wayatarajie kwa Mola wao mlezi. Na akhera, wakati watu wote wana presha, wao hawatakuwa na hofu wala huzuni, kwa sababu wamejijengea akhera yao kupita kiasi.